Hadi sasa tumeambiwa ya kwamba wale ambao miili zao imepatikana baada ya hii search yote, wale ambao miili imepatikana ni watu 26. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea na watu 26 ni wale ambao wametibiwa, wamepelekwa kutibiwa hospitali. Kuna wengine walitibiwa hapa nyumbani na wakaachiliwa, lakini 26 people ndio wametibiwa. Kati ya hawa watu 26 ambao tumepoteza, uchungu mkubwa sana ni kwamba ni familia moja, ni watu wa village moja. Hapa sehemu hii, hapa chini, hapa Endo Ward, tumepoteza watu ambao ni I think ni 19 hapa hii area hii. Embobut Ward huko juu tumepoteza watu 5, na Sambirir Ward ya juu mtu moja na ya chini mtu moja. So unaona hawa sasa ni 7, alafu hawa 19 wa hapa ambao miili imepatikana. Kwa wale ambao bado hawajapatikana 25, of course tuko na wasiwasi sana kwamba wanaweza kuwa wako kwa njia ya hatari. Na mimi nimehuzunika sana, mimi nasema pole kwa sababu nimekaa hapa, ule mama amepita hapa, amepoteza bwana yake, mtoto yake, watoto yake, familia moja. Kuna familia karibu watu 7 wamepoteza watu 7 safari moja. Hii sio janga ambayo ni kitu rahisi, ni chungu sana. Nilipokuja hapa jana nikiona vile mambo ilivyokuwa, nilisikia huzuni sana sana sana. Na mimi nataka kusema poleni sana sana watu wa Marakwet East. Poleni kwa kupoteza familia zenu, poleni kwa kupoteza marafiki na ndugu na dada na majirani. Ni chungu sana sana, haswa tukiona kwamba watu wamepoteza watoto wadogo sana, watoto wadogo wamepoteza wazazi, watoto wadogo wamepoteza ndugu zao. And I know this is very, very painful. It's a very heavy. For the sake of the people who are watching across the country, this is a very big tragedy for us and for the people of this area, because we have lost lives and we fear for the missing 25 people.